Tuangazie siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amesema kuwa pesa anazotoa naibu rais katika hafla tofauti nchini zimefujwa serikalini, huku akiwashauri Wakenya kupokea hela hizo kwani ni haki yao.
Wanadai kwamba kwa upande wake, hata hivyo, wandani wake wamedai kwamba dhana ya kuwa Odinga hawezi kukwea mlima Kenya imepitwa na wakati kabisa.
Hai, mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo kwa kina.
Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jama, wape wape hiyo.
Ni ujumbe wa Raila Odinga kwa wakazi wa Nyeri kuhusu pesa anazotoa naibu rais William Ruto katika hafla tofauti nchini, akisisitiza kuwa pesa hizo zimeporwa serikalini.
Ati hiyo mimi aleta milioni 4 hapo, amemwaga. Amemwaga. Pale vijana wanapigana sasa waking'ang'ana hiyo pesa. Sio? Nataka kuambia nyinyi hiyo pesa wakileta msiwache. Kuleni. Kuleni. Kuleni hiyo pesa. Maana yake hiyo pesa si yake, hiyo ni yenu ambayo wameiba.
Chama ni UDA, kazi ni kazi. Na ni kweli kazi ni kazi, ni kweli kazi ni kazi, kwa sababu kazi ya opposition pia ni kazi. Na mimi naomba huyu jamaa achukue hiyo kazi ya opposition na aendelee na kazi ni kazi.
Na huku ngoma ya Azimio la Umoja ikirindima, viongozi walitupilia mbali dhana ya zamani kuwa Odinga hawezi kupokelewa kisiasa Mlima Kenya.
Hii ilikuwa ni porojo, ilikuwa ni siasa, tukamuita Kemondo, tukamuita Kinini. Sasa hii ilikuwa ni porojo tu ya kutafuta kura na kushindana. Sasa ni wakati ukweli, tuambie wananchi wetu ukweli ya kwamba baba anatosha.
Vilevile walimtupia vijembe naibu rais William Ruto wakidai kuwa uongozi wake hautalifaa taifa, wakitilia shaka uaminifu na uadilifu wake.
You have an option to elect a leader or a dealer. The leader is here.
Sisi hatuwezi kupeana kura ndio tuwe na utulivu, ndio tuendelee kuenjoy haki zetu. Zile haki tumepewa katiba ya Kenya, we will continue enjoying them unconditionally.
Uongozi ambao hauna makasiriko. Kuna wengine wamekuja mkoa wakati wakaona ground imechange.
Odinga vilevile aligusia maswala anayolenga kubadili iwapo atakuwa rais, akisisitiza kuimarisha sekta ya kilimo, afya na kukuza uchumi wa nchi kwa 10% kila mwaka. Idadi ya viongozi wanaomuunga mkono kinara wa ODM inaendelea kuongezeka, japo kibarua kigumu kiko katika kuleta umoja, ikizingatiwa kuwa kuna migawanyiko katika misingi ya kisiasa eneo la kati. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Ruring'u, kaunti ya Nyeri.
Asante Melita, wanasema cha kupewa si cha kuiba.